Karibu sana, tuendelee kupeana taarifa na update toka ndani na nje ya nchi. Hii ni Mseto Media, hapo utakuwa unapata taarifa zote pale tu zinapotokea kuhusu siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, tafadhali ni kusii ubonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mezani mwetu tuna taarifa kubwa mbili toka Ikulu mawasiliano, ambapo ya kwanza ni kuhusu uteuzi na uhamisho. Taarifa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na uhamisho huo ni kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Dr. Evelyn Wilbrod Munisi ameteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Mheshimiwa Dr. Munisi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Rahma Ryan Kisuo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mbili, Bwana Eliakim Chacha Maswi amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na tatu, Dr. John Anthony Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Huo ndio uteuzi na uhamisho aliofanya Mheshimiwa Rais Samia Mei 2, 2026, ambapo tumeona amemteua Evelyn Munishi kwenda kuwa naibu waziri kule kwa ofisi ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, lakini pia amemhamisha Eliakim Maswi kwenda kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii chini ya Waziri Dorothy Gwajima, na mwisho kampeleka John Jingu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria chini ya waziri wa wizara hiyo Juma Homera. Vile vile kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais amemtengua Rama Kisuo kutoka kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu. Lakini pia taarifa nyingine kubwa ni ujio wa Rais Paul Kagame wa Rwanda Tanzania, ambapo taarifa inasema Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kufika nchini Tanzania Jumapili ya Mei 3, 2026 kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Katika ziara hiyo, Rais Kagame atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mazungumzo yao yataangazia masuala ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Taarifa hizi zimetolewa na Bakari S. Machumu, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.